Hello, it's me again. Karibu kwenye The Trend. Leo tutaangalia the most trending story, na huu ni uchaguzi wa rais wa 47 nchini Marekani, ambako wagombea wanne tayari wameshikilia siti zao, huku Donald Trump akionekana kama anaongozea kijiti hicho, akishikiliwa shati na mwanamama mwanaharakati, na muongelea Kamala Harris. Karibu kwenye The Trend. Mimi naitwa VJ na niko hapa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Hivyo kama bado hauja subscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha umefanya hivyo. Usiache kutufollow pia kwenye mitandao mingine ya kijamii, na maanisha Instagram, TikTok pamoja na Twitter @npointtz. Donald John Trump ni mzee wa miaka 78 akiwa rais wa Marekani kwa mwaka 2017 mpaka 2021. Huyu alikuwa ni rais wa awamu ya 45. Wengi wanamfahamu kama mwanasiasa, lakini profile yake kwa undani zaidi tunaambiwa Donald Trump sio mwanasiasa peke yake, bali ni mfanyabiashara mkubwa nchini Marekani akiwa anamiliki hotels, casino, golf resort na other residential properties. Kwa hiyo usishangae kusikia kwamba utajiri mkubwa wa Donald John Trump unatokana na yeye kuwa businessman mkubwa huko nchini Marekani. Ukiachana na hilo, Donald Trump ni media personality. Ameigiza movie nyingi, lakini kubwa lililompa jina ni hii series na American Reality TV show. Kama wewe ni mpenzi wa reality TV shows au series, bila shaka umeshaisikia hii The Apprentice ambayo Donald Trump yeye amekuwa kama co-producer kwa muda mrefu sana, na mkwanja wake mrefu pia unatokana na yeye kuwa producer wa hiyo reality TV show huko nchini Marekani. Kwa hiyo Donald Trump tunamuona kama mwanasiasa, mfanyabiashara mkubwa na media personality. Na hii inaturudisha nyuma mpaka mwaka 2016 ambako kwa mara ya kwanza aligombea nafasi ya urais nchini Marekani huku akiwa hana experience yoyote ile ya upande wa siasa, pia alikuwa hana experience yoyote ile ya jeshi, na mwisho wa siku akaishia kuwa rais wa 45 wa nchini Marekani ambako aliongoza kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2021. Nimetoka kukueleza kwamba mpaka sasa Donald Trump ndiye anayeongoza kwa kura nyingi za watu huko nchini Marekani. Kwa hiyo yuko close to goal ya kurudi White House tena, ikiwa ni atakuwa rais ambaye amerudi tena madarakani kwa muda mfupi tu. Tumefika mahali ambako mimi na wewe tukae chini sasa tuanze kujiuliza, kama Donald Trump aliongoza kwa miaka 4 tu akatolewa madarakani akaingia Joe Biden, inakuwaje kwa muda mchache sana Donald Trump arudishwe tena madarakani? Hilo ni swali ambalo nimejiuliza sana, ndipo nikakuandalia hii story ambayo imezidi kutrend zaidi duniani ili mimi na wewe tuweze kuchemsha bongo. Kwa hiyo unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini, utueleze ni kitu gani unakiona kwa Donald Trump, au katika miaka 4 ya uongozi wa Donald Trump ni kitu gani uliona kilibadilika huko nchini Marekani. Mimi nitakwambia vya kwangu, lakini wewe uniambie vya kwako. Sasa turudi nyuma kidogo, nikurudishe mpaka mwaka 2020, 2021 ambako Donald Trump alitolewa katika kiti hicho cha urais na kumpisha Joe Biden. Donald Trump anakuwa ni rais wa tatu nchini Marekani kushtakiwa kwa makosa mbalimbali, ikiwa kosa lake la kwanza alilifanya mwaka 2019 akiwa rais na kuabuse his power, na hii ilitokea baada ya yeye kushikilia dola za Kimarekani shilingi milioni 400 ambazo alitakiwa azitoe kama msaada wa kivita huko nchini Ukraine, na badala yake akawa anaongea na rais wa Ukraine aweze kumsupport kwenye uchaguzi unaofuata nchini Marekani ili Donald Trump arudi tena kuendelea kuwa rais. Na bahati mbaya au nzuri, mahojiano hayo yakawa yamevuja kwenye chombo kimoja cha habari huko nchini Marekani, na ndipo ambapo rais Donald Trump alishikiliwa na hiyo kesi ya abusive of power. Kesi ya pili ya Donald Trump ilikuwa ni mwaka 2020 kuelekea mwaka 2021 pale alipomforce secretary mmoja kufoji kura 11,000 za wapiga kura ili kumwezesha yeye kuendelea kubakia kwenye kiti cha urais pale White House awamu ya 46. Lakini phone call ambayo alikuwa anaongea na huyo secretary ilikuwa ni zaidi ya lisali moja, ilifanikiwa kuvuja na mwisho wa siku ikawa imemweka mahali pabaya sana Donald Trump kama rais anayetarajia kuchaguliwa tena kuongoza Marekani kwa mwaka unaofuata. Sasa nikurudishe mpaka mwaka 2024 ambako Donald Trump ametoa sera mbalimbali, na nikwambie haya ni mambo ambayo Donald Trump atayafanya endapo atadhaminiwa na kuchaguliwa kuwa rais wa 47 nchini Marekani. Moja, Donald Trump ataruhusu uvutaji wa bangi kwa kiasi kidogo nchini Marekani, lakini pia ataruhusu utumiaji na umiliki wa silaha za moto nchini Marekani, na maanisha bunduki. Ni kitu ambacho Joe Biden na Kamala Harris walikuwa wanakipinga kwa kiasi kikubwa. Lakini pia Donald Trump amesema ataongeza ushuru wa biashara kuanzia asilimia 10 mpaka asilimia 20 kwa bidhaa za kigeni, huku China ikiwa ni mara mbili zaidi au mara tatu zaidi. Kwenye upande wa sera ya kigeni, Donald Trump ameahidi Marekani kujitenga na kila aina ya ghasia ambazo zitahusisha nchi nyingine. Hivyo amesema Marekani itakuwa ni nchi ambayo inajitenga. Kitu kingine ambacho Donald Trump ameahidi ni kumaliza vita ya Ukraine ndani ya masaa 24 tu pale ambako ataapishwa kuwa rais wa 47 nchini Marekani. Kitu cha mwisho ambacho Donald Trump ameahidi baada ya kushinda kuwa rais wa Marekani wa awamu ya 47 ni kufunga mipaka ya Marekani, kwa maana ya kwamba kulimit namba ya wahamiaji, lakini kuzuia kabisa wakimbizi na ikiwezekana kuwarudisha wakimbizi kutoka kwenye majimbo yao au kutoka kwenye nchi zao wasiingie tena Marekani. Well, naamini kama nimeshakupa vitu vingi sana kuhusiana na Donald Trump, na kama ulikuwa hufahamu nini kinaendelea, basi endelea kutazama nPoint Z. Tutakuletea kile ambacho kinaendelea kwenye uchaguzi wa Marekani wa rais wa awamu ya 47. Mimi naitwa VJ, ulikuwa unaangalia The Trend. Kesho nayo ni siku, tukutane hapa hapa.
nPoint ni zaidi ya habari.